Katika mlolongo wa nyota 12 basi kuna nyota tatu ambazo ni nyota zenye bahati zaidi kuliko zingine na zenye mafanikio zaidi katika bahati nasibu ama bahati zote, kila kitu kinachohusiana na bahati, basi nyota hizi huwa zinashika nafasi nzuri sana na kufanya vizuri miaka nenda miaka rudi. Nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 ni nyota ambayo ukitizama kwenye mfumo wa nyota 12 basi utakuta inatawaliwa na sayari ya bahati, ambayo ni sayari tegemezi kwa wengi kuangalia bahati zao zipo wapi na safari zao za maisha zipo vipi, na hata aspect za matarajio ya mtu, yani aspect za future huangaliwa hapo. Msikufuru, aspect inayozungumziwa hapa ni viewing ya mafanikio ya mtu. Hivyo nyota ya kwanza kabisa katika nyota tatu zenye bahati tutaipa nyota ya Kausa, yani Sagittarius ama mshale kwa Kiswahili, ambapo mshale ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12, nayo ni nyota ya bahati zaidi kuliko nyota zote. Kila nyota ina sifa zake, lakini kwa bahati ni nyota hii inayomilikiwa na sayari ya mapato na iliyoko chini ya usimamizi wa malaika Israfil ama Rafael kwa Kristo. Naye ni malaika mwenye kupuliza baragumu siku ya Kiyama, yani Judgment Day ama siku ya hukumu. Ukikuta una nyota hii na huna bahati, basi rekebisha bahati yako, kwa maana bahati yako hukwamisha na mahusiano, aidha ni mwanamke ama mwanamume uliye naye, hakufai, achana naye. Maana utajikuta kwa uchumi kila unachofanya ufanikiwi, na hata ukiwa kwenye mahusiano ni mkosi mtupu. Heri yako wewe ni ndoa, maana ukiwa kwenye mahusiano pesa hazikai, utakuta mkono uko wazi na unakuwa ni mwenye kusingiziwa maneno, na ukiwa mzinzi basi mizimu itakusumbua sana. Hivyo unatakiwa uje uchague kati ya mizimu na Mwenyezi Mungu. Ukichagua Mwenyezi Mungu unakuwa umeshukuru, ukichagua mizimu unakuwa umekufuru. Za kuambiwa changanya na zako.